Atakaguliwa na referee ili kuweza kuona ya kwamba ametimiza vigezo vyote na masharti kupambana usiku huu.
Muda wa kupika pika nini kucheza ndani.
Na sasa kwenye mkono namleta kwenu Martha Kimaro.
Muda wa kuruka na show na kitu wake.
Dada au mwanaume?
Dada.
Wadada. Mademu hao. Demu kwa demu, demu atapigana na wanaume. Ukuta anapiga mizinga bwana. Demu nao.
Muda wa kuchemsha chemsha viazi.
Yeye kaji kauacha huo muda. Anakuwa mapambano vipi? Muda wote tu kupambana hizo atangaza tu atembea tu.
Ah, inapo
Sasa watu tayari sio tangaza baada ya kuingia tu fast hapo kufanya mambo mtu unaondoka.
Yes, Martha Kimaro ndio anaingia ulingoni hivi sasa mara baada ya kukaguliwa na kisha yeye atakaguliwa na referee kama ameweza kutimiza vigezo vyote na masharti kupambana usiku huu.
Haoni watu kwa wazungu wale wadada pambana. Wanachelewesha mtu akija njoo hapo amekaondoka kuangalia. Watu pigwa pigwa hata saa 8 za usiku.
Hizo chejo zake za kofia za Martha ukiziangalia inanikumbusha kiongozi mmoja hivi alikuwa anageuza naye kofia alafu anacheza ile poa.
Eh.
Na sasa tumsikilize referee.
Demu anapigwa
Second wako ni nani? Second ni upi kati yao ambaye anaruhusiwa kukuokoa? Na wewe second anaruhusiwa. Second hapa, njoo hapa.
Mbona sawa?
Ndio. Na wewe second wako ni upi ambaye anaruhusiwa kukuokoa? Hawa masecond ndio pekee yao wanaruhusiwa kutupa taulo kukuokoa. Mimi nisingependa ujinga uliotokea pambano lililopita. Pambano lililopita second walikuwa hawajui kazi yao, wanatia bondia umie. Hayo msitaki. Mimi niko pale kukulinda bondia na second wako anataka kulinda vile vile. Nataka mafanikio.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round ya kwanza.
Martha Kimaro na Veronica. Martha Kimaro mwenye kichwa nyeusi dhidi ya Veronica Thomas. Ni shughuli kweli kweli hapa, na mara nyingi ngumi za wanawake huwa zinachangamka.
Oh, huyu demu umeona?
Martha Kimaro anatembea wanaangalia mkwala aliingia nao Veronica, mzee wa kike Martha Kimaro anacheza.
Ni. Ah, demu iko vizuri.
Vizuri wapi napigwa moja tu lazima.
Ah, sasa anapigwa moja umeona?
Hapo zile mbwembwe tu.
Kazikatakatake mtindo.
Sasa vipi mimi nakwambiaje wewe tulia.
Naona kuna miziki inakwenda, lakini kuna kitu ambacho Martha Kimaro
Wewe ulovaa nyeusi wewe umeona?
Eh.
anakiangalia, anasema napigaje bure, nimefungwa.
Yaani wewe huyu anakula moja tu. Shughuli imeisha.
Kuna miguu ni bangi na pesa
Oh,
Wewe unajua.
hapa, lazima nipate pesa nipate
huyu ndo Kimaro huyu huku huyu.
Sasa umesikia?
dhamana nje.
Huyu hapa huyu njoo huyu.
Basi pesa inaweza ikawa hapo nyumbani wanashuhudia
Ah, huyu huyu ndo Mchaga mtakuwa huyu.
Ndugu yangu nyeusi wewe.
jinsi gani mabondia
Ah, wewe.
Huyu muone
Wewe
wanawake
alivyo.
waniangusha bwana, huyu nyeusi ndugu yangu mimi.
wanavyotembea, wanavyopiga ngumi zao. Martha Kimaro
Huyu huku huyu.
Sasa mimi nakwambiaje?
msanii
Huyo ndugu yako huyo mwenye
Huyu alivaa nyeusi.
naona kuna viwewe, tunaona kuna Martha Kimaro
nyeusi huyo anakula moja tu huyo. Ngoja
Mwenye nyeusi apiga huko.
unamwona Martha Kimaro ni bondia
anapigwa.
Wewe
anaonekana amechangamka,
Pigana wapi huyu?
Anapigwa huyo.
ana volume pia kidogo,
Anapigwa mwenye nyeusi.
Nyeusi anapiga
Sio yaani ana mbwembwe nyingi.
ila mchezo anautawala, anashambulia, ana volume nzuri, anatisha, anamdharau mpinzani
Umeona mbwembwe
lakini mbona
wake.
nyingi.
anamchezesha chezeshea uso?
Sio burudani hewani, ni mchezo mzuri.
Umeona?
Sawa.
Mwenye nyeusi mzuri huyo.
Game hii tutaiangalia. Mimi nina kwangu nishaliona, lakini wewe hebu itathmini vipi mpaka muda huu? Mimi Kimaro huyu mrefu naye yaani kama Veronica na uoga.
Sema huyu naye anatia gani
Martha Kimaro ni mfupi lakini ana mwili mrefu.
yaani kama ilini mtu ambaye yani akikutia mzinga.
Kwa hiyo naye anakuwa kidogo anamruhusu anambugia mpaka ndani. Kwa hiyo na vile vile Martha Kimaro ni mwepesi sana. Anaingia ndani anakwepa vizuri, anaona
Hizo mwanangu, mambo vipi?
kidogo inaenda vizuri. Haya, Martha Kimaro pia kianza anatoka anapiga ngumi zake, anatembea, lakini namuona Veronica Thomas yeye akiwa amesimama,
Hapa nje au kule kwa TV? Nenda ka kule.
Meisha.
sijui
Uwili gani huo?
anasubiri kwanza njoo njoo.
Kumbe nakuja tuna kidogo.
Labda kuna anakosa moja ile jamaa. Anasikilizia sana, anasikilizia sana.
Kwani kuna mwenyewe ndo
Ukiona kila kwanza Veronica na Martha, Martha
mzima.
anacheka, anapigana.
Wa,
Veronica naona kidogo kama pengine kama kapata maandalizi vizuri, labda huyu ana uzoefu mkubwa sana Martha Kimaro.
dakika Kimaro Bush.
Nini ambacho tunakiona? Martha Kimaro yuko vizuri, yuko vizuri, anashika vizuri sababu anaingia ni mfupi, anaonekana mwili mrefu, yuko vizuri.
Huyo mweusi huyo.
Na mrefu vile Veronica anamsubiri sana mpaka afike.
Raundi ya pili
Anaweza kukimbia njoo njoo mpaka kwa siku enda yeye hawezi kupiga tena.
mwanamke kama ndo umemchukua umeenda naye kule, anakwambia bwana mimi mchezo wangu mimi ule wa kula moja tu anakuacha huko kwa geto mzima.
Lakini yeye kidogo ndio inatoka muda wote. Ndio anachukua lakini yeye ndo anasubiri mpaka ngumi iingie ndio chokoze ndio mpige.
Kwa hiyo sasa hivi tuangalia anataka kuchukua chukua.
Yeye mwenyewe kwa sababu kwamba lazima atachangamka, kwa hiyo
Alafu itakuwa
Wewe hujui mwanamke mwingine angalia hata mkono wake umeshika tu mkono anakupa ndio mfanya mazoezi.
mwanamke Veronica Kimaro kutoka Keko, naona wakiwa
Anakupa dabo dabo tu.
Unashangaa kaka jino una.
wake pale wa Keko hawa wakiwa wanamuonyesha kwamba bwana
Ndio mchezo gani?
Niambie.
Wakati anapiga kelele anapiga kwa mwili.
huyu ni Martha Makipia kutoka Mbagala
Sema vipi
Unamuua huyo.
Mbagala,
nimemgonga
Unakuta meno yamemwagika chini kama kuji za maiti.
tukiona chocho tukizungumzia
Ah, huyo hamna kitu.
huyu angalia Jumatatu.
Mbona kamba nyingi kama pale nane hivi?
kama anapiga
Jumapili nitakuja Jumatatu asubuhi uje
Huyo anaangalia kati
Ah, huyu mwenye nyeusi ndio basi ana uzoefu.
mitaa ya Omo sema nataka nibadilishe uchoyo.
Nasikia yule mwenzake huyu hana uzoefu.
Lakini na kujiamini kwa Kimaro
Yule mwenye nyeusi kapigana sana.
Haya, ya nani?
kumekuwa kwingi mno. Naona ameonekana kwa sababu yani hana uoga, yani anachukua hana uoga
Alafu mrefu inatakiwa amkimbize, yani amkimbize
Yaani sikia,
kwamba anajiamini anachokifanya ni hivi.
kati yake.
huyu mrefu ndo anaingia kwenye mambo ya ngumi
Lakini Veronica anakuwa anabahatisha, yani anakuwa ndio maana yeye njoo njoo.
Alafu ni kama anacheka nini?
Bora nje kafanya mazoezi tu.
Ngumi anaipanga, anafikiri mpaka kwa chokoze.
Gari zake kama hajapita.
Umeona? Ndio unataka kupambana ngumi.
Sio ugomvi huo. Unawezaje ugomvi kwa uchokoze?
Unataka fanya kazi, mwambie bana una kazi Jumatatu.
Kwa sababu unakuangalia mtu unaanzisha upigane na wewe apigwe.
Unapambana ngumi unashangaa mume wako anakuja kukugusa, ila kukugusa unaumia.
Moja kwa moja kutoka ukumbi wa Mzaza tukiwa na Ibrahim Class na Mfaume Mfaume wakichungulia mapambano haya ya ngumi leo tukiwa tunaenda kumwangalia Florence Warosa Kiduku na Dullah Mbabe.
Yaani huyu jamaa nilipigia simu Jumapili, Jumatatu sijui ishakuandaa ndio hivyo. Mwenyewe bana mimi niko busy kidogo.
Hili ni pambano la utangulizi pia kwa upande wa wanawake ambapo Veronica Kimaro mwenye bukta
Piga moja kwa moja. Yaani huyu mweupe ana gari nzuri lakini sema ndio ile.
Mkono wake mzito kutoa.
nyeusi akipambana na mpinzani wake
Peleka bomba, peleka bomba, pelekee moto.
Sababu ile anasimama ile ile.
Dorothea Thomas, huyo mwenye bukta yenye rangi mchanganyiko
Kuliko huyu mwenye nyeupe huyu.
Pelekee bomba, pelekee moto.
nyeupe, lakini kuna kitu chekundu kinapita. Ni ngumi ambazo
Pelekee moto, pelekee moto.
Ngumi unarusha kana unarusha kuni,
kupambana, lakini kuna ukubwa
Aliona bila kipigo.
Hapana, unapelekea,
kama dada ndogo, na tunaona kabisa kwamba Martha Kimaro
Huyo hapo ndo kapigwa huyo. Yellow.
Mimi tuweke hapa
Unaona zinapungua hiyo.
amechangamka, anaonyesha mchezo mzuri.
watu wachange hapa na uleta hata 20,000 tutoke.
Huyu Veronica kutoka Keko
No, umeona eh?
Tunapigana kistaili.
Beach ya wazoeaga hivi Keko zamani ilikuwa Keko Sasa tunaona
Sio tunapigana kwa kugusa. Sisi tunachukua na wengine anapambana.
Sura inaanza kubadilika.
kidogo tunatakiwa warudi, sababu sisi tunatakiwa
Ndugu yangu mimi
Sura yake kutoka
kibao
napiganaga hela.
mwenyewe kubadilika.
mikongwe ya Rashidi Makonda, wengi
Sasa 20,000 mjomba atanisaidia nini?
Anabiti hapo yani kama anacheza naye.
Yaani mwanangu nimeumuka
vile burudani
Piga sasa
20,000 kujitibu yenyewe zaidi ya 50,000.
Keko umeona sababu
Go, anza tu.
Hiyo pambano jua shilingi ngapi kachukua?
nyingi zilitokea, tukiangalia kweli, lakini umeona mchezo ameutawala Martha Kimaro.
Hiyo pambano zaidi ya 100,000 na 200,000.
Nini kile ambacho kimetokea hapa?
Mimi mpaka sasa kabisa Martha Kimaro mpaka sasa na score. Sababu Dorothea anaona kama Dorothea ni mwenye nyeupe.
Oya. Wewe.
Ndio.
Mwenye Dorothea kidogo yani anasikilizia sana, kwa hiyo Martha Kimaro anaingia, anapiga anapiga mpaka anatoka, yeye
Fanye. Huyo hapo nyuma naona anaangalia mimi.
Anaisikilizia
hajapiga ngumi.
Huyo uliopaka jiwe.
Kwa hiyo hapo majibu yanaonekana. Hata mtazamaji aliye nyumbani anaangalia, anajua Dorothea gani nini hapo.
Basi tuendelea pambana tu sio.
Kwa hiyo tuendelee kuangalia na kutathmini
Unasikia?
Yaani baba siama hapo nimekutafuta sijakuona.
majibu yetu. Majibu yanatuambia nini?
Nipo.
Sawa, raundi ya tatu hiyo ambayo
Kitaa chako.
Nipo mwanangu kati
Eh?
wanapambana hawa kina dada wakionyesha bado hawajachoka, wakiwa wanasogea.
Nilikuwepo lakini sio pale, nilikuwepo maeneo fulani.
Unajua kwamba kidogo kidogo mtu wengi kusahau,
Mitaa gani baba?
Mitaa ya kati.
kwa sababu kwenye makosa kosa nikaa shangaa leo mbona hawapigani mateke,
Mitaa nani basi?
Mitaa ya kati pale wapi pale?
kumbe nimerudi kwenye kitasa
Macheruni.
Mbona jana kwa Materuni?
nimerudi kwenye kitasa plus.
Mimi leo nilikuwepo pale.
Maana kwa kuna teke kutoka leo zilikuja kwenye shingo.
Jana kwa Materuni.
Unasemaje?
Mimi leo nilikuwepo.
Hapo akipiga alafu
Maana kuna msenge kaingia kupa pale.
Raundi ngapi?
Kwa yeye inaisha.
Nimegonga baa.
Hao Toboe City.
Jamaa akaja kwa mamake na
Nani?
Kumalizia
22,000
Mbona nani wana
anakamilisha mapambano
yake mjomba nini?
mchezo nini? Hao wanaisha hiyo hiyo
anapasua
Kaondoka kwa mamake na shilingi 200.
ndio kutoka hiyo ya nne kuisha.
ipo hapo.
Wa sheria hapo nane.
Anajikubali pale wanafanya mazoezi muda wote.
Baba kaja kucheza, kuna jamaa alikuwa anacheza imewaka baa zote tatu.
Kidogo Veronica anaingia
Kwa mamake na
Hapo hajaweka.
kutoka, Amina Martha Kimaro anaingia kibunda na kutoka.
hajaweka. Yaani jamaa yule jamaa likasika tu msingi, basi bora singecheza.
Na Veronica hakuna fursa ya ameshtua ile.
Yaani yule mrefu anarusha kajuu, yule ampelekeza chini chini.
Huyu mwenye nyeupe atapigwa kwa sababu gani?
Anakuta anapeleka
Hajielewi.
Tena Martha kama kuonyesha Wachaga nao kwa vizuri.
Vipi hapo?
Eh?
Kwamba wasimtanie, sio Wachaga tuko
Atapigwa mwenye nyeupe.
Ah, wewe.
vizuri tuko fiti.
zinapiga ngumi sawa sawa.
Fresh.
Na
Kazini vipi?
Fresh.
kweli yuko vizuri na mwenye yuko vizuri, yani anakwepa vizuri, anapiga vizuri, yani kama mwanamke.
Nimetoka kati hapa.
Na vipi umetoboa?
Ila sasa huyu anamkosea
Haya, mtazamaji,
Vipi?
Anakuwa yani
Ibrahim Class anasema
Jela
amshatengeneza mtindo yani.
jinsi Martha
mia mia mbili.
Leo mzito mwanangu.
anavyoingia, anavyopiga, anatoka.
Eh?
Kule mapango.
Ni bondia mzuri kwa kweli, kipindi chake ni chake, lakini ameweza kumiliki mpinzani wake mpaka sasa hivi.
Sema ukajitahidi kwa sababu hana uzoefu. Huyu mwenzie huyu ana uzoefu kidogo.
Mchezo ni mzuri, unaenda vizuri.
Ah, wewe njoo.
Sababu na ndoa huwezi kuwa mzuri bila ukiwa unapigana na mtu naye mzuri, kwa hiyo lazima ufunze kupigana.
Yule unamkumbatia unamng'ata.
Kwa sababu naona kidogo
Inatengeneza na madada kwamba hivi kwamba
anaenda
Paulo ndio unacheza paulo kama unaona kabisa sishindi sio cheze paulo.
labda kama hawezi, unajua ufanyaje?
ya kama hapa advantage ambayo
Nanda.
Alafu atapiga faulu tu mara nyingi sana wewe.
makocha wake labda wanataka sijajua liko yeye. Kwa hiyo na kidogo lazima naye ajipange apigane.
Huyu Martha anaonyesha kwamba Ukiweka pesa yako haipotei bure.
Haipotei, haipotei.
Kabisa. Na akipata na mazoezi proper anaweza kaa vizuri.
Ah, sana sana. Bonge la bondia. Japo na budget nzuri,
Pelekee ng'ombe chap chap.
Anarusha ngumi mpaka inaonekana.
anapiga budget vizuri. Yeye tu kanyima urefu, lakini urefu fupi yake anatumia vizuri.
Na jana alikuwa katika hali ya tofauti kabisa wakati wa kupima uzito, watu hawakumuona katika hali hiyo, na alionekana jana kama sio yeye.
Ya mwenyewe nilimuona jana kapiga kofia yake nikajua nikafikia mwelewa.